Kama mchezo wa kesho mwalimu Kesho kutwa, yes, wa Simba ataopti kumpa wing moja Maurice Abraham, wing moja Elie Mpanzu inside 10, Jean Charles afu shingoni pale aanze wowote anayemtaka yeye.
Kesho kutwa. Kibu asianze.
Kibu akawa kwenye mbao ndefu. Alafu kwenye base ya midfield kukawa kuna Yusuf Kagoma na Nabi Kamara. Anthony Mligo kushoto, kulia
Kapombe.
Kapombe.
Kati Chamou Karaboue na Rushine De Reuck. Sio chini ya goli 5 anachukua. Simba hii ya sasa hivi kidogo kuna vitu vya tofauti ambavyo vipo. Hakuna mchezaji ambaye anataka kucheza aonekane yeye. Inacheza zaidi kitimu. Hata wachezaji wapya ambao wameingia kama wakina Maurice Abraham, unaona kitu gani ambacho wanaenda kukupa ndani ya pitch. Kwa hiyo mimi nadhani Gaborone kitu pekee ambacho anapaswa kukishukuru, anakuja Lupaso pakiwa hapana mashabiki.
Sure.
Light kama kungekuwa kuna mashabiki, zahma ambao angekutana nayo Gaborone nadhani ingekuwa ni kubwa tofauti na hata watu wanavyofikiria, lakini kwa kuwa anakuja Lupaso pasipo mashabiki, naamini hata morali ya wachezaji wa Simba Sports Club itakuwa ipo chini sana. Lakini hili pia liwe fundisho. Unajua kuna siku utapoteza mashabiki kwenye mchezo wako muhimu.
Muhimu sana.
Hebu just imagine ili lungu lingekuwa limetoka mapema, unaenda kupoteza mashabiki kwenye mchezo wako wa fainali, ingekuwaje? Kwa hiyo inapaswa kuwafundisha mashabiki wa Simba Sports Club. Tunafahamu wanaipenda timu yao, tunafahamu wanapenda football, lakini pia inapaswa kuwafundisha vitu ambavyo wamevikataza kafu, tunapaswa kuachana navyo.